Ambapo wanataka wawaalike kwenye sherehe yao, umeona, wakasema inawia ugumu msanii gani, umeona, wa kumchukua kwenye kilele cha siku ya mwananchi.
Tamasha lao.
Na hapo hapo tena amesema uzinduzi wa siku ya mwananchi utafanyika kesho kule Mbagala Zakhem, sawa, ndio uzinduzi utafanyika. Kwa hiyo unaona leo ni kama hata kuweka mashabiki wa Yanga kuwa tayari, sawa, kwa tukio la mwananchi. Kwa hiyo kuita leo mkutano na waandishi wa habari ni kwamba kwa taarifu wananchi, sawa, wenye timu lao, umeona, washabiki wa Yanga wote kwamba wakae sasa, muda wa kula ndio tayari ushafika. Kwa hiyo kesho ndio siku ya uzinduzi rasmi unaanza. Ukiangalia majirani zao Simba toka majuzi tayari washazindua siku ya Simba Day. Kwa hiyo wao siku ya mwananchi ndio kesho ndio itaweza kufanyika. Kwa hiyo leo ni kama vile kuwapa watu tayari, bwana kaeni tayari kwa ajili ya siku ya mwananchi. Kwa nini? Unajua Tanzania mashabiki wengi, yaani mashabiki wa Tanzania jinsi tulivyo nature yetu. Mashabiki wa Tanzania sisi mpaka tusukumwe ndio tufanye jambo. Bila ni
Yaani kivipi? Tusukumweje, Kaloli?
Tusukumwe kimeje na kuja. Unaona kwa mfano England, sawa?
Yeah.
Utakuta Man U sio kila mechi bana ndo mashabiki wana tiketi, hapana. Mashabiki wengi wa Uingereza tiketi wananunua mwanzo wa msimu. Kwa nini tiketi ananunua leo, hiyo tiketi anatumia mpaka nini? Mwisho mechi ya mwisho ya ligi na anaitumia.
Mwisho wa msimu.
Lakini kuja kwa Tanzania si kitendeke, si Kiafrika Afrika, kibongo bongo.
Yeah.
Sawa? Kila mtu atatoa mechi bwana, mechi ndo nitanunua tiketi nitaingia, mechi ijayo siingie. Umeona? Sasa hii ndio imetengeneza kwamba hata ukiwa na tukio kubwa mpaka waandishi habari nini nazungumzia wasemaji watumie nguvu kubwa kuongea nao. Usipoongea nao hawa na watu wampata uwanjani. Sasa jambo hili lipo zaidi kwa Yanga. Mashabiki wa Yanga bila wasemaji kutumia nguvu kwenye uwanjani waone. Kwa nini? Angalia matukio mengi ya Yanga, wewe angalia matukio ya Simba. Japokuwa nao tunaona msemaji wao anapita na vispika sijui mtaani huko ili waongee na mashabiki waende uwanjani. Lakini kwa Yanga ni kama wamezidi. Mashabiki wa Yanga wengi bila kuhimizwa au wasemaji kutumia nguvu kubwa kuwashawishi waone uwanjani, umeona, bila supu.
Bila supu.
Mashabiki wa Yanga kwenye eneo la supu utaona wanatokea wengi ambizani, lakini kwenye eneo la kwenda uwanjani kusupport team Yanga amekuwa na uzito.
Yeah.
Kwa nini? Angalia matamasha yao mengi, sio matamasha ndio mechi zao nyingi. Angalia mashabiki wengi wataingia uwanjani, sio wengi. Kwa maana kwamba angalia hata mechi dhidi ya Simba, sawa, zote ambazo zimepita dabi. Angalia Simba akiwa mwenyeji, angalia Yanga akiwa mwenyeji. Naye anacheza uwanja Simba.
Simba.
Hata kama sawa tunasema sasa hivi mapato yote yanaenda kwa timu mwenyeji, sawa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba aweze sawa bwana, tuende sisi tukajaza uwanja ili tushinde. Pao watahofia bana, tukiingia wengi Yanga watapata mapato zaidi kufanyaje kuliko sisi. Lakini hapo hivyo hata kama mechi itakuwa Yanga Simba mashabiki watatokea wengi. Lakini kwa upande wa Yanga hata kama mechi ya Musishi Simba tunaonyesha timu kubwa, mashabiki uwanjani waone wengi. Angalia mechi za mashindano ya kimataifa, sawa. Angalia mechi mfano na Mamelodi Sundowns, tulitegemea uwanja wa Afrika utajaa full kabisa, lakini baadhi ya mapengo yalikuwepo. Lakini angalia Simba akiwa na mechi kubwa, sawa. Kwa mfano mechi dhidi ya Al Ahly, umeona uwanja unajaa full house, umeona mechi sijui na timu gani. Lakini Yanga wao mashabiki wao kwenda uwanjani wamekuwa ni wana uzito fulani. Ndio maana muda mwingi vita wewe angaa tu nguvu kubwa, angaa tu kwa mitandao ya kijamii. Sawa, angaa kitu ambacho kitapostiwa na Simba na kitu ambacho kitapostiwa na Yanga. Simba anaweza kuposti kitu masaa mawili nyuma, Yanga akaposti kitu siku tatu nyuma. Angalia watu ambao wataview au watalike picha, mashabiki wengi utaona Simba watakuwa juu zaidi ya Yanga. Unaona gani?
Kwa hiyo Kaloli, hauwezi ukaniambia kwamba labda mashabiki wa Simba ni wengi kuliko wa Yanga.
Hapana, Yanga imeanzishwa kabla ya Simba.
Kwa hiyo Young Africans ina mashabiki wengi. Shida kubwa ni uzito wa washabiki ama Young Africans misingi yao walivyoiweka tangia mwanzo?
Nice wewe. Ndio maana nakwambia mashabiki wa Yanga yaani nimekuwa ni watu wale watu wa kuvutwa, yaani watu mpaka ni wabao washawishiwe sana bwana kwa kitu chetu ndo mpaka waende uwanjani. Mimi naamini ndio maana sasa hivi mimi siamini kama Yanga walikuwa na utajiwa wa Haji Sunday Manara. Mimi sasa Yanga Manara kwenda Yanga ni kwa ajili ya kwenda kuwapa hamasa mashabiki wa Yanga ili kwa matukio yao waweze kufika hapo kwa wakati maalum, si ndio? Angalia kwa mfano kipindi cha nyuma, umeona kwa mfano mechi kabla ya kuja, kabla ya Yanga hii ambayo tumeijua, Yanga kali, Yanga ya tishio. Tufanye Yanga ya kina Sarpong, Yanga ya kina kabla ya kina Kisinda, umeona Yanga kurudi nyuma.
Yeah.
Ukiona ile Yanga watu uwanjani mashabiki kwa chache. Sawa, kwa mfano unakuta mechi ambayo walifungwa na Kagera goli 3-0 kama sikosei. Ile mpaka nyuki waliingia uwanjani. Ile mechi sawa, mpaka dakika 45 sasa haijafika. Mashabiki yani mashabiki ni wachache mno. Nasema hii mechi anacheza ni Coast na Mtibwa. Kumbe ni Yanga timu kubwa. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo Yanga hata yani, mashabiki wa Yanga kwenye eneo la kusupport timu yao ni wako nyuma tofauti na Simba.
Yeah.
Ndio maana hata unaona Yanga muda mwingi wanaita sana press kuliko Simba. Hivyo kitu umekigundua.
Na ni kweli, lakini kuna kitu ambacho mimi najiuliza.
Yanga wanafanya sana press kuliko Simba.
Ukiangalia kwa mashabiki wa Simba na timu yao, ni timu ambayo naweza nikasema imepitia misuko misuko mingi sana kwa hivi karibuni kwa Simba, kwa maana ya kwamba hawajabeba ubingwa mara nne mfululizo.
Timu yao. Nani anapenda msuko mingi? Simba.
Young Africans ndiye ambaye anafanyaje? Anabeba ubingwa.
Ubingwa.
Simba unakuta mashabiki wanalalamika labda kwa wachezaji, uongozi, lakini bado ikitokea Simba wana mchezo ama Simba wana jambo lao, mashabiki wanatokea uwanjani wanakuwa wengi.
Mashabiki wanaenda.
Timu ambayo inafanya vizuri Young Africans unaweza kusema haina mgogoro, yani imenyoka.
Asi hajafungwa.
Ikitokea wana jambo lao, mashabiki pia ndo yani ni wamekaa kibosi sana.
Nakuwa wazito. We chagua yani mfano mdogo sawa. Hiyo amini kweli Yanga mpaka wafosiwe, mashabiki wa Yanga mpaka wafosiwe, mashabiki wa Yanga mpaka wafosiwe.
Yeah.
Mfano mdogo. Angalia juzi Simba swaenda Iringa. Sawa.
Ndio.
Yanga swaenda Kyela Mbeya. Angalia msafara wa Simba, hakuna magari mengi. Sawa. Ila angalia Yanga mashabiki ambao watoka nao Dar es Salaam, angalia mashabiki wa Dar es Salaam, mashabiki ni wengi. Umeona kwa nini? Wale kabisa watoka kina Mbeya, mashabiki watoka wengi. Ndio maana wamechukua mashabiki wengi kutoka Dar es Salaam, mwenda nao wapi Mbeya. Lakini Simba hakuna mashabiki wengi ambao watoka nao Dar, ni gari chache tu. Umeona, lakini angalia Yanga wamechukua mashabiki wengi ili hata mfano bwana tukienda kule tuseme kutia aibu. Angalia tuna pale mashabiki hakuna, umeona, bali kwa kwetu. Kwa hiyo ngoja tubebe mashabiki wao tuende nao ili maji tu kama kutia timu hamasa. Umeona, kwa hiyo mashabiki wa Yanga wanapenda zaidi, yani unasema yani zaidi wanapenda wapigiwe magoti sana na wasemaji wao.
Kwa hiyo kutokana na hamasa ambazo wanazidi kuzifanya Young Africans kuelekea kwenye tamasha, unatazama litakuwa la namna gani?
Umeona? Tamasha nahisi kwa sababu kwa mwaka huu itakuwa tofauti. Kwa nini? Ukiangalia nguvu ambayo wameitumia, umeona, Ally Kamwe toka baada wa maana nazungumzia usajili ambao wameufanya, umeona? Sasa hivi shabiki anatamani aende akamuone Dumbia, umeona? Sasa hivi shabiki anatamani aende akamuone Celestine Ecua anachezaje, yukoje, tofauti na kuona kwenye video. Maana umeona nasi umeona tu kwenye TV mechi dhidi ya Lion Sport, hajamuona live. Umeona? Sasa hivi mshabiki anatamani aende akamuone nani? Akamuone Balla Conte. Balla Conte anachezaje? Anakataje umeme? Je, ipo kama Aucho ni kweli? Umeona?
Yeah.
Mtu sasa hivi anatamani aende akamuone Andy Boyeli. Umeona Andy Boyeli kweli yule ambaye alikaa zaidi ya miezi mitatu benchi, je, ni huwa atatupa faida? Yupoje? Ana vitu vya Mayele tutaviona? Umeona? Kwa hiyo unaona kwa msimu huu unaona washabiki wengi sasa hivi nahisi wataenda uwanjani. Kwa nini? Nguvu ambayo anatumia msemaji wa afisa habari wao Ally Kamwe, nguvu ambayo anatumia kwenye vyombo vya habari kuita press nyingi, umeona? Sasa natumai tamasha hili itakuwa zuri zaidi kutoka na matamasha yaliyopita. Kwa nini?
Kuliko matamasha yaliyopita.
Kwa nini siku zote kitu ambacho ushakifanya alafu siku nyingine ufanye tena, utasema nataka nifanye bora kuliko kitu ambacho kimepita. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi lazima itakuwa bora kushinda tamasha ambalo limepita. Kwa sababu gani?
Mbona mimi nawaza kawaida?
Kwa faida gani?
Nawaza tofauti.
Tofauti gani na wazi?
Mimi nawaza itakuwa la kawaida sana. Hata tamasha iliyopita linaweza likawa bora kuliko hili.
Wewe tena. Wewe tena.
Yeah, kwa ninavyowaza, kwanza namna tamasha ilivyoanza, namna maandalizi yalivyoanza.
Kwa nini?
Young Africans walianza wakasema kwamba kutokana na ratiba wanaweza wasifanye tamasha. Mpaka hapo mashabiki kwanza wao wenyewe waliona, unaona? Lakini pia natazama maandalizi ya Young Africans, sijajua ni yapi, lakini kwa kuangalia sio maandalizi makubwa sana. Kwanza nikiangalia hata kwenye tamasha la Simba ambapo walifanya kwenye uzinduzi wa Simba niseme wa jezi. Unaona? Mimi sioni kama kuna maandalizi makubwa sana. Kwanza wao wenyewe walikuwa wameshajiwekea kwamba huu msimu kuna ratiba ni nyingi zinabana. Unaona? Kwa hiyo mimi sioni kama itatokea Young Africans tamasha likawa bora kuliko la msimu uliopita. Wanaweza wakawa wamenisurprise sana kwangu mimi.
Kwa tamasha likiwa bora kwa msimu huu. Kwa hiyo wewe unaona tamasha litakuwa ni baya.
Watanisurprise. Mimi naona la kawaida, sijasema baya.
La kawaida.
Kwa maandalizi la kawaida, utofauti mkubwa siutarajii.
Wewe kwa mfano sasa hivi umenunua, kwa mfano umenunua kitu, umenunua sasa hivi umenunua, una tuseme una simu ya kampuni fulani, sawa? Msimu ujao sasa hivi simu hiyo inasumbua. Msimu ujao tena utasema utanunua simu kama ile ile. Utaongeza bwana nataka ninunue simu nyingine, sawa, ambayo itakuwa na quality.
Unaweza ukanunua kwa sababu una hela. Unasema labda hela yangu ni kidogo, ninunue tu hii, kwani nitaishi bila simu?
Sasa ndo kwa wewe hapo, kwa wewe Yanga timu kubwa, uweze niambia tamasha ambalo limepita na tamasha lijayo wote wafanye la kawaida huko tamasha lililopita.
Watafanya la kawaida kutokana na ratiba wao wenyewe. Mwanzo wametuambia ratiba inabana, tamasha inaweza lisiwepo, ndio limetokea, limekuwepo, lipo sasa, si ndio?
Kwa alipo, Ndio.
Ulituambia linaweza lisiwepo. Kwa nini? Ratiba inabana. Lipo.
Tuwe na maana.
Je, litakuwa ni kubwa ama ni la kawaida kwa sababu ya ratiba?
Ili uamini tamasha Yanga itakuwa kubwa, subiri Simba afanye tamasha lao.
Sawa, majibu yake, majibu ambayo yatatoka kwenye tamasha la Simba. Basi swali ambalo watatoa Simba kwenye tamasha lao, basi majibu watatoa Yanga kwenye tamasha lao. Mimi naamini hawezi kubali Yanga sasa hivi maana.